Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao unakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa ama unaweza kuuita uwanja wa Lupaso, na ni dabi ya Kariakoo katika ligi kuu ya NBC. Dabi inazikutanisha klabu ya Simba dhidi ya Yanga. Naam, ni Simba wakiwa nyumbani huku wakiwakaribisha watani wao wa jadi Da Young African ama unaweza kuiita Yanga katika mchezo huu wa leo. Na habari ambayo tunapenda kufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Da Young African, kocha Miguel Gamondi ameweza kuwaamini vijana wake hawa wafuatao dhidi ya watani wake wa jadi Simba Sports Club. Golini ameweza kuanza Djigui Diarra screen protector. Namba 2 ni Yao Kouassi Attohoula wenye upenda kumuita jeshi wananchi. Namba 3 ni Shedrack Isaka Boka. Namba 4 ni Dickson Job the big brain defender, mchezaji ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto team captain. Namba 6 ni Khalid Aucho the tank. Namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8 ni Mudathir Yahya. Namba 9 ni Prince Dube. Namba 10 ni Stephane Aziz Ki au the Key Master, na namba 11 Mwalimu Miguel Gamondi ameweza kuanza na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka katika mechi muhimu hii ambayo wananchi wanaamini kwa kikosi hiki wanaweza wakaibuka na ushindi dhidi ya Simba. E bwana, wewe kama ni mwananchi kindakindaki, tuambie mchezo huu utakuwa ukiutazama kutokea wapi, lakini pia tuambie Yanga ataifunga Simba magoli mangapi kwa kikosi hichi ambacho Miguel Gamondi ameweza kuanza nacho dhidi ya Simba Sports Club, mechi muhimu kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ikumbukwe ya kwamba mpaka hivi sasa Da Young African anashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa ligi. Ikumbukwe yeye ana kiporo cha mechi moja mkononi Da Young African, tofauti na watani wa wajadi Simba ambao tayari wamekwisha kucheza mechi 5. Mechi ya leo kwa Yanga ndiyo mechi ya 5 akiwa na jumla ya pointi 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ambao wanafanya kuwafanya waweze kushika nafasi ya 4. Je, Yanga ataibuka na ushindi leo? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako huku ukiitakia dua njema klabu yako ya Da Young African dhidi ya Simba, na tuambie ni nani ataweza kupachika magoli katika lango la mpinzani Simba Sports Club. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mechi ya leo, mechi kubwa kweli kweli, mechi yenye kusisimua Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.